Na Wizara ya Afya iko tayari kuzindua mikakati wa kupima mara tatu virusi vya ukimwi jinsi ilivyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani ili kupata matokeo sahihi na kamili. Uchunguzi huo unajumuisha utumizi wa vifaa vitatu mfululizo utahakikisha matokeo sahihi kuhusu virusi vya HIV pamoja na kuimarisha juhudi za Kenya za kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo.
Sasa itachukua awamu tatu kupima virusi vya ukimwi jinsi inavyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO, uchunguzi ambao utachukua nafasi ya uchunguzi wa awali wa vipimo viwili pekee.
The recent evidence shows that using that two-test based algorithm has a limitation at population level, where there could be some cases that are not correctly classified for appropriate intervention. So for all countries, the guidance is for moving from a two-test based rapid diagnostic testing to three-test diagnostic testing.
Kulingana na mkuu wa mpango wa kitaifa wa kudhibiti ugonjwa wa ukimwi na magonjwa ya zinaa NASCOP, Dr. Rose Wafula, uchunguzi huo unahusisha utumizi wa mbinu mpya ya vipimo vitatu kuhakikisha matokeo sahihi na tegemezi kuhusu maambukizi ya ukimwi.
The new three-test algorithm therefore increases our opportunity of correctly classifying somebody at the point of service within a shorter time with accurate results and linking them to the correct treatment. It also allows us to correctly classify those who are negative but maybe at a high risk, because some of the drivers of acquisition is somebody doesn't just know their status and they are moving around.
Uchunguzi huo unatumia vifaa vitatu kwa mpigo ili kupata matokeo sahihi.
This client was positive with our first test, which is string screen. So we subjected that client to our second test, which is one step. And as you can see, there are two lines, which means control line is, as indicated, the same to our test line. So therefore, this client has been confirmed with our second test as positive. Any line, even if it is faint, that is a positive client.
Ifikapo mwezi Septemba mwaka huu, kaunti zote zinatarajiwa kutekeleza mbinu hiyo mpya ya kupima virusi vya HIV.
So it's a very tight alignment of what is happening with the flow of the commodities, the flow of testing, the flow of capacity building. But it's scheduled that when we finish this region, we go to the next region.
Kenya hufanya uchunguzi wa visa milioni 9 kila mwaka kwa mujibu wa Wizara ya Afya, ambapo watu milioni 1.4 wana virusi vya ukimwi. Kufikia mwaka wa 2023, zaidi ya watu milioni 1.3 walikuwa na virusi vya HIV humo nchini na wanapokea matibabu. Marie Yambo nikiripotia Kurunzi, KBC.